Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tuliohudhuria katika uzinduzi wa kitabu cha Uzalendo, sote kwa ujumla wetu tukiongozwa na meza kuu, ambayo pia meza kuu inaongozwa na mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti, mzee wangu Sheikh Ali Khamisi Ngeruko, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, lakini pia na mwenyeji wetu mjumbe wa Baraza la Ulama, kaka yangu Sheikh Isa Uthman Isa, na mwenye jiji lake yuko pale mkwe wangu Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa El Kasaji. Na kama tulivyotambulishwa bila ya mashaka, japokuwa huja tukasahau haya maneno ya kipishana herufi, wanajua hata wataalamu wa mustalah, inakosana kidogo tu, kitambi, kitumbo, kigoda, kidago, makata, mataka, hizi zote zipo. Mwalimu wetu mwenyekiti wa halmashauri kuu ya baraza, msomi na mwandishi Sheikh Hamisi Mataka, na katibu wa taasisi yupo hapa aliyetualika. Mimi kwangu jambo hili ni surprise. Sheikh Isa mwenzangu sana, lakini sikujua kabisa kama anafanya jambo hili, ndio nimejua juzi. Na si vyema unapotaka kufanya jambo kila mtu ajue. Watu wengine wanatakiwa wajue awali kwa fatiha na ushauri. Watu wengine wajue jambo linaendelea kwa pongezi na mawazo. Wengine wajue lishatimia, ima kwa pongezi, ima kwa ushabiki. Wake wengine wanatosha kwenye ushabiki tu. Kuna watu fanyeni, mkishashinda wao watakuja kushangilia. Ndio maneno ya Sheikh Mbega na ndio maneno ya Qur'ani, inna sa'yakum la shatta. Usitulazimishe sote tuvae suti, wengine tukivaa suti na kuwa kama imepachikwa kwenye mti. Mimi kwenye hili sina la kusema, ninapongeza tu kwa kaka yangu Sheikh Isa, na hasa ukisoma yule bwana aliyekwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa anataka apate msingi tu kwenye maisha yake ndani ya dini yake, akiushika msingi ule utamsaidia kufanikiwa. Mtume alimwambia maneno mawili yenye uzito wa maneno milioni 2. Alimwambia, qul amantu billahi thumma istaqim. Huu ni msingi wa safari ya mtu kwenye maisha yake ya dini. Unapoamini ndani ya moyo, kama hakuna dharura ya kuficha, tangaza kwamba wewe ni muumini. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, thumma staqim. Tukaelewa vibaya baadhi ya watu, tukasema kuwa na msimamo. Matokeo yake vurugu zikaingia kwa sababu ya neno thumma staqim. Kumbe uhalisia wa thumma staqim, kisha jitoe kisawasawa kwa ajili ya kuionesha imani yako. Sasa Sheikh Isa amekuwa muda mrefu, yeye moja katika kujitoa kwake ni kuandika alichokisoma na kukifahamu, kiwafae waliokuwepo wakati aliyopo, lakini kiendelee kubaki kwa watakaokuja. Inna sa'yakum la shatta. Mimi nakupongeza sana Sheikh Isa, na ikikupendeza hata ukilala kitandani endeleza hili, ufe kwenye jambo ambalo Mtume kalihusia, thumma staqim. Tunawaona wenzetu wana misimamo, washafika miaka 70 bado wanaongoza kamari. Ili ni kuonesha ana msimamo kwenye jambo lake, hataki kuacha. Mwingine ana miaka 80, 90 bado anaongoza mpira, ili kuonesha msimamo wake. Na wewe onesha msimamo wako kwenye dini, tufe kwenye dini. Mwalimu wetu, bahati nzuri tunakutana mahala katika silsila za kusoma, mimi na bwana mkubwa huyu Sheikh Muharram Juma Yusuf Mtupa maarufu Sheikh Doga. Siku moja naikumbuka, ilikuwa mwaka 2016, kuna vitabu fulani aliniambia hivi, lazima usome. Akaniambia rekebisha hapa barazani, uwe unakuja kusoma usiku kuanzia saa 2:30. Tulikwenda siku moja, akanambia mnaniona mimi naumwa umwa, lakini bado tu mnataka kusoma, amuoni mnatafuta kuniua? Nikamwambia vizuri, kama tutakuua kwenye kheri, tusipokuwa sisi kwenye kheri, kuna watu watakuua kubaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.